Mtazamaji wa Paza Sauti Media, kama ilivyo kawaida yetu, wewe umekuwa ni mwanafamilia wa karibu sana, ambapo nikikuita kwenye shida unakuja, nikikuita kwenye raha unakuja. Kwa hiyo tumekuwa kama familia moja kwa kuonesha upendo kwa kubonyeza alama ya subscribe hapo chini kwenye alama hapo ya subscribe, kisha alama ya kengele, basi moja kwa moja unakuwa mwanafamilia wa Paza Sauti Media. Kwenye shida tunakuwa pamoja, tunazitatua kwa pamoja, kwenye raha tunafurahi na kucheka kwa pamoja. Sasa leo nimekuita kwenye shida, mtazamaji, leo nimekuita kwenye shida. Ni shida ya huyu mama. Mama ana changamoto na mkasa mzito sana, na sitaki kuongea mengi. Yupo ni kwa ajili ya kutuelezea mwanzo hadi mwisho jambo lake linahusiana na nini, hadi leo hii ameona mimi nina kila aina ya umuhimu wa kuwashirikisheni nyinyi wa Tanzania ili muweze kumtatulia changamoto zake. Basi yuko hapa kwa ajili ya tunaenda kumsikiliza, ajitambulishe jina lake, kisha atueleze ni yapi magumu mazito yanayomsibu kiasi cha kuwaiteni wa Tanzania waweze kumsikiliza, waweze kumshauri, waweze kumsaidia, waweze kumfaina kila kitu ili kurejesha furaha yake. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Habari yako?
Nzuri, ndio kama hivi unavyoona.
Unakumbwa na nini kwa asiyefahamu mama? Unakumbwa na nini? Maana umeniita ukiwa na hali unalia majonzi na kila aina ya tafani.
Nina shida ambayo inanisumbua kwa muda mrefu. Nilimfumania, kwanza kabisa mume wangu alianza kunisumbua, wanawake wananitukana kwenye simu, wanawake wananiletea picha, wananiletea makaratasi ya kunitukana. Baadaye wakaona mimi sijali hivyo, bado naendelea kulea watoto wangu bado wadogo. Kwa hiyo akaanza mahusiano tena na msichana wa mpangaji wangu. Alivyoanza na mpangaji, kwa hiyo akawa anaingia mara kwa mara, anaingia mara kwa mara. Kuna siku aliingia usiku, nikamfuata pale, nikamwambia kwa nini unafanya kitu kama hichi? Kama nje umenifanyia na nimenyamaza, bado unaendelea kunifanyia, kwa nini? Akaniambia mimi namfuatilia. Kwa hiyo akanipiga sana, nilipigwa sana. Nikatoka hapo nikaenda kwa mjumbe. Nilipofika kwa mjumbe, mjumbe kanirudisha nyumbani. Mimi nilitoka kwa sababu nilikuwa na simu yangu ya Samsung S9. Nikawa namrekodi anavyosema, anasema nitakupiga, nitakufanya chochote. Kwa hiyo mimi hakuna yoyote anaweza kunifanya chochote. Nilivyoona hivi mwenzangu ana hasira, na kwa sababu nilimfuata mimi mwenyewe pale, ikabidi niende kwa mjumbe nikiwa nimeumizwa hivyo hivyo. Nilipofika kwa mjumbe, mjumbe akasema twende nikupeleke, kesho tutakuja tuzungumze. Mjumbe akampigia simu, alipompigia simu akatoka nje kwa sababu nilikuja na mjumbe. Alipotoka nje akawa ameongea na mjumbe, akamwambia we tulia, aingie ndani alale, mimi kesho nitakuja nisuluhishe. Basi alipoingia, mjumbe akaondoka, mimi nikataka kuingia ndani, akanizuia tena mlangoni. Kwa hiyo nikabaki nje. Nilivyoona nabaki nje sina cha kufanya, nikampigia mwenyekiti wa serikali za mitaa. Mke wake akapokea simu akaniambia yuko hospitali, nani alikuwa hospitali, kwa hiyo alikuwa anaumwa. Kwa hiyo nikaongea naye nikamwambia napitia hii hali ambayo mwenzangu ana hasira kwa sababu nimemkuta kwa mtu. Kwa hiyo nikalala kwa mwenyekiti nikiwa na maumivu makali kwenye kifua, alinikanyaga. Mimi watoto wangu ni wadogo, wanaweza wakaulizwa. Nikakanyagwa mshono kama umevimba sana. Kwa hiyo ilivyofika saa 9 usiku nimefika kwa mwenyekiti, ilivyofika saa 9 usiku nikajisikia nashindwa kupumua. Kwa hiyo nikamwamsha yule mama. Nilivyomwamsha wakaona hali ambayo nilikuwa nayo, kwa sababu kifua kilikuwa na majeraha, nimevimba na huku kwenye mshono nikawa nimevimba. Nikawaambia naombeni mniitie mjomba wangu aje anipeleke hospitali. Kweli akaja. Wakawa wanampigia mume wangu, hapokei simu, mtoto naye akawa hapokei simu. Mwenyekiti akaniruhusu niende polisi. Polisi nimefika kule nikapewa P3, wakaniambia kwa sababu ameshazoea kukupiga piga, rudi kesho uje utoe maelezo ili tumuonye. Kweli mimi nikatibiwa, kesho yake asubuhi nikafika polisi tena, nikatoa malalamiko yangu. Baadaye akaja akakamatwa jioni yake. Lakini kuna fundi ambaye anajenga hapa nyumbani alimwambia huyu mwanamke umemuumiza sana, nenda kazungumze naye, kama unampeleka hospitali mpeleke, lakini hali yake sio nzuri. Akasema mimi siwezi kufanya chochote, yani naweza kufanya chochote. Akaja akachukuliwa. Alivyochukuliwa akapelekwa polisi.
Polisi kule akawa anaulizwa na maskari, kwa nini umempiga mke wako kiasi hichi? Na dawati la jinsia kuna maskari walikuwepo, hata nikiwaona nitawajua. Akasema mimi alikuwa anamtukana mtoto wa mtu, akamwambia huwezi kumpiga mtoto wa mtu hivi kwa sababu anajibishana na mtu, wewe ungemsaidia. Yeye akasema mimi naweza kufanya chochote. Kwa hiyo akamrudisha tena ndani. Alivyorudishwa ndani akaja akatolewa jioni. Alivyorudi mpaka leo hii mimi nateseka wa Tanzania, nateseka mama yangu. Akasema nitakuonyesha, nitakuonyesha, nitakuonyesha kuwa wanawake hawatakiwi. Hata huyo unayeringa naye hawezi kukusaidia chochote. Mimi nitadili na waliotumwa kazi. Kwa hiyo nikarudi mimi, tulikalishwa dawati, akaniomba msamaha. Alivyoniomba msamaha nikajua ni mume wangu nimezaa naye, labda hata yataisha. Kumbe alikuwa anaomba msamaha ili aendelee na taratibu zake. Nilivyotoka hapa akanipeleka kijijini, na nilikuwa na mtoto wa miaka 5 ambaye sasa hivi namlilia, mwanangu ana shida ya pumu. Nilipofika kule kijijini mtoto akaanza kuumwa. Tulisafiri wote. Tulivyofika kule akawa Nilienda Singida, kijiji cha Mang'onyi.
Kijiji gani?
Kwa hiyo nilipofika kule akawa yeye alisema tunaenda likizo, lakini alikuwa ananishinikiza twende twende. Kwa hiyo nikaenda. Nilipofika kule akaulizwa na baba. Baba alitafuta mwenyekiti wa serikali za mitaa. Alivyomuita mwenyekiti wa serikali za mitaa ili atuulize tumekuja kwa nia nzuri au kwa nia mbaya. Lakini yeye akasema sisi tumekuja likizo, hatujaja kwa nia mbaya, tumeshayamaliza, polisi na watu wametusuluhisha. Kwa hiyo tukalala, akawa yuko vizuri. Kesho yake akaamka. Alivyoamka akaniachia nauli shilingi akaniachia 20,000. Akaniambia amepigiwa simu, kuna mwanangu mwingine anasoma darasa la 7 Iringa. Kwa hiyo anatakiwa aende kule kwa sababu kuna matatizo. Kwa sababu ni mtoto wangu, nikamwambia nenda. Akaniachia shilingi 20,000. Hiyo shilingi 20,000 tangia hapo ndo hataki mawasiliano. Mwanangu akawa anasumbuka na pumu na hangaika naye kule. Baadaye nikamtafuta kupitia marafiki zake, nikampata. Nilipompata nikamwambia mtoto ana hali mbaya, alafu hospitali za huku ziko mbali na daktari ameenda kwenye semina, kwa hiyo yupo ajira mpya ambao wamekuja sasa hivi, wanasema yani yeye mwenyewe haelewi. Kwa hiyo nikawasiliana naye akanitumia hela, ndio nikampeleka mtoto hospitali. Lakini sasa mtoto alipopona hali ikaanza kurudia tena. Babangu akampigia simu akamwambia, bwana, hao watu wamekaa mwezi na siku, naomba tu watumie nauli warudi. Ndio akamgeukia babangu akamwambia, mfunze mwanao, kwa hiyo sitaki arudi nyumbani kwangu. Babangu akakusanya hela akanipa, nikarudi. Nilivyorudi siku ya kwanza tu, kwa sababu sikumpigia simu yangu ilikuwa imezima, nilipigwa nikang'atwa kidole hapa, nina kidole hichi cha pete, alining'ata hapa. Nikaenda nikachukua P3 pale Kimara, nikaenda nikajitibia mwenyewe, na huku nimetoka mkoani. Kwa hiyo nikajitibia, na kwa sababu alikuwa anasema nitakuonyesha, alipoona hivyo yeye akakimbilia kata kuniwahi mimi, kwa sababu nilikuwa sina hela ya kwenda kutafuta msaada mwingine. Yeye akakimbia kata. Kufika kata nikaletewa karatasi ya kuitwa wito, nikaenda. Nilipofika kule nikaambiwa, nikakuta kesi nyingine,
Gani?
Nikaambiwa nalala na kisu, sijui kutunza watoto, simpi tendo la ndoa, mimi ni mchafu, hata kuoga kwenyewe siwezi, na vitu vingine kama vitano, lakini ndo vitu ambavyo vipo hivyo. Nikashangaa.
Kesi ulikuta wapi?
Nilikuta kata, niliitwa kata, ndio nikaenda nikakuta sijui kutunza watoto, nalala na kisu, sijui kuoga, mimi ni mchafu, sijui kupika, yani kwa makamo haya hapa.
Ambapo lengo lake kwamba unataka kumdhuru ama ilikuwaje?
Nataka ni mzuru. Kwa hiyo ile lengo alikuwa anasema anataka abaki na watoto.
Aachane na wewe.
Aachane na mimi, kwa sababu alikuwa anasema yani nitakukomesha. Kwa hiyo kwa nini nilimpeleka polisi? Kwa hiyo wifi yangu na shemeji yangu mmoja ambao tunasali pamoja, yeye na wao wakawa wako wamejumuika pamoja Kumsaidia ndugu yao katika hili. Kwa hiyo mimi nikawa peke yangu. Nimeenda mahakamani, nilipata ajali, nikawa nimevunjika kidole gumba, nikafungwa hogo pale Bochi. Kwa hiyo nikawa naenda mahakamani hivyo hivyo, najua tunaenda kusuluhishwa, kwa sababu pale kata niliwaambia jamani, sijawahi kufanya kitu kama hicho. Na hiyo kusikilizwa, tulisikilizwa kwa masaa hata mawili naona hajafika.